Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, sina budi kuwashukuru ndugu zangu ambao mara nyingi hunitumia tumia wanapopata hikma za Sheikh Sharawi, au kama hivi leo hii kipande alichosema Ahmed Deedat, Allah arhamu jamian inshallah. Kwa hivyo asanteni sana, na kila anayepata asiwache kuniletea. Wengine huniletea ambazo nishazituma huwa naziacha, lakini hupata pia nyingine mpya. Leo inshallah tutazungumza kuhusu habari ya kustiriana kama nilivyorushiwa jana na ndugu yangu Sheikh Aidarus, aliniletea hii kuhusu Ahmed Deedat. Anasema Ahmed Deedat, Allah arhamu, Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah, anasema as-sitr ala muslimin amrun laysa bisahl لأن الإنسان بطبيعته فضولي، لذلك كان جزاء من يستر أخاه عظيم بأن يستره الله يوم القيامة أمام جميع الناس. Sheikh Ahmed Deedat رحمة الله عليه anasema الستر على مسلم أمر ليس بالسهل لأن الإنسان بطبيعته فضولي، لذلك كان جزاء من يستر أخاه عظيم بأن يستره الله يوم القيامة أمام جميع الناس. Na maana maneno haya الستر على مسلم, kumsitiri muislamu mwenzako ni amrun laysa bisahal, ni jambo ambalo si jepesi. Shetani hakuachi, anakutetea maneno upate kusema, upate kusifika mbele za watu. Tazama akatuelezea habari ya fulani. Shetani hakuachi. Kwa hivyo ni jambo si jepesi, laysa bisahal liana linsana bitabiati. Na kwa upande mwingine ukiwacha shetani anavyochochea, binadamu kwa tabia zake ni fudhuli. Fudhuli, anapenda kujua kila kitu, na mdomo ukimwasha tena anapenda kuelezea aonekane hodari. Naam, bitabiati alinsan fudhuli, anakuwa fudhuli. Lidhalika, kwa hivyo mwenye kuzuia fudhuli wake na kuweza kumkontroli shetani, akaweza kumsitiri muislamu mwenziwe kuto kumtolea aibu zake na makosa yake kwa uovu wake, kana jazao man yastur akhahu adhim. Hiyo ndio sababu jaza yake kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, adhim. Bi an yasturahu Allahu, uadhimu wake ni ya kwamba atamsitiri Allah na yeye yauma alqiyama amama jamii nnas, siku ya Kiyama mbele za watu wote atastiri. Na ndio kwa maana tunaambiwa sisi, ukiingia nyumba ya mtu fumba macho yako na ziba masikio yako, usisikie wala usitizame mambo ukawakashifu watu kwa wengine huko nje. Yani ingia, usiwe fidhuli kwa kutaka kujua kila kitu na kutaka kuona kila kitu, ikawa ndo tena ukaweka baraza nje watoto wakusikilize. Naam, binadamu lazima aweze kujikontrol ili awe na tabia, sifa nzuri ya kustiri wenzako, kama tulivyosema Sheikh Ahmed Deedat rahmatullah alayh atuambia kwamba Mwenyezi Mungu atamstiri, jaza yake ni kubwa. Naam, na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika sehemu ya hadithi, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri muislamu mwenziwe basi Mwenyezi Mungu atamstiri dunia na akhira. Na ikaja pia hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam sahih, katika Sahih Muslim, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawm alqiyama, mja yeyote atakayemstiri mwenziwe duniani Mwenyezi Mungu humstiri yeye akhira. Hivi ndivyo ilivyokuja katika hadithi nyingine, au la yasturu Allahu ala abdin fi dunya illa satarahu yawm alqiyama, yeyote anamstiri mwenziwe mja mwenziwe duniani basi Mwenyezi Mungu humstiri siku ya Kiyama. Na pia katika Tabarani imeeleza hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man alima min akhihi sayyi'ah fasataraha satara Allahu alayhi yawm alqiyama, yeyote mwenye kujua habari yoyote mbaya ya nduguye muislamu mwenziwe, halafu kisha asieneze habari ile akaistiri, satara Allahu alayhi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atamstiria na yeye mambo yake pia. Na kwa hivyo man satara akhahu almuslim fi dunya satara Allahu yawm alqiyama, hilo ni kubwa sana. Anamstiri ndugu yake duniani na Mwenyezi Mungu humstiri akhera, na jambo kubwa sana. Na pia katika hadithi nyingine imekuja pia Katika Sunan Ibn Majah, man satara aurata akhihi almuslim, mwenye kuficha na kuisitiri aura, bimaana uyub, makosa, madhambi, maasi. Aura asli yake ni utupu, na utupu amekuja bimaana kwamba maasi yake anayofanya sikashifiwe mpaka watu wakamwona, lo, mtu mwovu huyu, achia ili watu wamsifu kuwa ni mtu mwema. Hata akiwa na maovu yake, atakuja siku atatubu huyo, Mwenyezi Mungu amsamehe yote. Na wewe unapiga domo tu, domo lako kubwa hilo ukachuma dhambi. Naam, man satara aurata akhihi almuslim satara Allahu auratahu, anayeficha uyub na uovu wa mwenziwe, Muislamu mwenziwe, Mwenyezi Mungu anamfichia na yeye siku ya Kiyama. Atamwambia ulikuwa unafanya hichi na hichi na hichi na hichi, nimekustiri duniani na leo nakustiri na nakusamehe na ingia peponi. Naam, kwa hivyo kwa upande mwingine, waman kashafa aurata akhihi, na mwenye kutoa siri za maovu ya mwenziwe ndugu yake Muislamu Muslim, kashafa Allahu auratahu, anaye Mwenyezi Mungu atafanya uovu wake nao ujulikane na watu, hata yafdhahuhu Allahu biha fi baitihi, hata Mwenyezi Mungu humfedhehesha mtu huyo hata katika nyumba yake. Kwa hivyo tujitahidi kuchukua sifa hii ya kuto kusema mambo ya watu, kuto kueneza uovu wa watu, kwa sababu mwenyewe jitizame nafsi yako, jitizame nafsi yako. Unataka watu wakujue maovu unayofanya, basi msitiri mwenzio, alau Mwenyezi Mungu na yeye akuone huruma na wewe akustiri, uwe watu katika watu ambao wamestirika duniani na wamesameheka na kustiriwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, mpaka anaingia peponi na habari zake kwa akifanya watu wala hawazijui. Naam, mtu atubu sana makosa anayofanya, ajijaribu kujizuia na kujiepusha na maovu yake, na ajaribu kama unaweza kuzungumza na yule mwenye uovu ule fulani, ukamwambia kwa hikma, kwa njia ambayo mwenyewe ataridhika, ili awache mambo yale, sio mbaya tena, usije ukamtangazia. Naam, qaulu ma'rufun wa maghfira khairun min sadaqatin yatba'u adha. Hata jambo kwamba wewe unafanya maarufu, unafanya jema, unampa sadaka, lakini ukiwa unamuudhi mwenzio uliyempa, ukamkashifu mbele za watu, zama yule mimi kila siku nampa hichi hivi, la, si vizuri. Bora kaulu maarufu na maghfira, maneno mazuri na maghfira khair kuliko sadaka inayofuatia maudhi baada yake. Hivi ndivyo ndio lengo la kusitiriana. Mwenyezi Mungu anaasiwa na hata hivyo anahimiza watu wasitiriane.